Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Leo tumekuja hapa Mkuyuni. Lengo ni nini? Kwa nini tukutane? Lengo kubwa ni kuweza kuleta ushirikiano ili kuinua ubora wa elimu katika halmashauri yenu ambayo mko nayo. Halmashauri hii mliyoko Morogoro DC imetuletea huzuni sana sana katika mkoa wetu, katika sekta ya elimu. Na hapa mnapotuona, hata mkituangalia tu hatuna furaha sana. Na tunaposema ziara maalum kuja Moro DC, umaalum unakujaje? Ina maana ufuatiliaji makini, umakini uongezeke zaidi. Hata unaposema ukaguzi maalum, mtu maalum, shule maalum, kitu maalum, ina maana ni umakini unaongezeka zaidi, ubora uongezeke zaidi. Kwa tukaona tufanye ziara hii maalum, tugawe cluster sita, tuna cluster sita, tuje tuongee na nyie waratibu elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu, maafisa elimu mkoani sisi na rasi ndio kiongozi wetu. Jana tulikuwa naye, leo ameomba udhuru, amepata safari ya ghafla, ilikuwa tuwe naye hapa, ndio kiongozi, na amesema atakuwa mlezi wa halmashauri hii, rasi Engineer Emmanuel Kalobelo. Nasema mimi ndio mlezi wa Morogoro DC, na kuanzia leo mlezi wenu mkubwa ni rasi. Ndio nafuata mimi ana hiyo, wanafuata hao wengine, Mpankuli, Mapuga, Murusuri, wote ni walezi wao. Ufuatiliaji, usimamizi makini, ziara maalum. Tukasema lazima tushirikiane na wenzetu wa programu Tusome Pamoja. Tunazo programu nyingi pale, lakini kwa kweli programu ya Tusome Pamoja inafanya kazi kwa karibu sana na sisi, ambayo inasimamiwa na Mr. Mwita ambaye ni coordinator wa mkoa, ambapo kuna mikoa minne ya programu ya Tusome Pamoja. Kwa kweli Mr. Mwita namkaribisha sana, na ndiye ametuwezesha kutupa mafuta kufika hapa. Hebu simama, mpigeni makofi. Hebu asalimie kidogo tu.
Tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya tunavyofanya. Nina uhakika huo kama jumuiya za kujifunza zile UWAWA na mambo mengine ya darasani mliowezeshwa yatafanya vizuri. Ninaamini kabisa kwamba yatafanya vizuri. Na msingi unajengwa kuanzia darasa la kwanza la pili. Tukiweza kuondoa kwamba hamna kuvuka la pili bila kujua kusoma na kuandika, tutaenda vizuri.
Ushirikishaji, elimu bora.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.